Thank you Father, thank you Jesus. Baba tunakushukuru, Baba tunabariki jina lako Yesu. Sante kwa nafasi hii ambayo umetupa Bwana usiku wa manane, ili tuweze kusimama katika zamu na ili Bwana tuweze kutimiza kusudi lako ambalo Bwana umekusudia juu yetu. Bwana, asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia juu ya kila mmoja. Ninakushukuru Bwana. Roho Mtakatifu kasimame juu ya watu, kafanye pamoja na watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kajidhihirishe katika jina lako Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunalibariki jina lako, Baba tunakutukuza, Baba tunakushukuru. Tunasema asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa upendo wako, asante Bwana kwa huruma yako, asante Mungu uliye hai, asante Mtakatifu, asante Bwana. Tunalibariki jina lako Yesu, tunakushukuru wewe, asante Mwokozi, asante Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Basi tunamshukuru Mungu tena nafasi hii ambayo ametupa ya kuweza kusimama kwenye zamu ya usiku wa leo, usiku wa manane. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, naamini kuwa Mungu atazidi kuwa mwaminifu. Basi kabla hujaendelea, mtu wa Mungu, usisahau kusubscribe your channel, na ili iwe njia rahisi kwako kuweza kupokea kila wakati ambao Mungu ataweza kutupa maarifa kwa ajili yako, iwe ni njia rahisi. Subscribe hiyo channel yetu Lango Foundation TV, na usiache kushare hiyo linki sehemu mbalimbali kwenye magrupu, ili na watu wengine waweze kupata maarifa ambayo ni ya msingi na ni muhimu sana. Mtu wa Mungu, kabla ya yote, napenda kuweza kukupa utangulizi wa somo ambalo Mungu ametupa. Ni somo ambalo lina kichwa kinachosema vita ya mtu wa ndani. Vita ya mtu wa ndani. Kwa hiyo naweza kusema vita ya mtu wa ndani yako, ya namna ambavyo anavyokutana na vita. Lengo ni kuweza kujua namna ya kumwombea mtu wa ndani, lakini kujua namna ambavyo mtu wa ndani alivyo na thamani, lakini pia kujua kwamba shetani anafanya vita na mtu wa ndani na sio mtu wa nje. Kwa hiyo moja ya somo la muhimu kuweza kulijua wewe mtu ambaye ni mwombaji, lakini mtu ambaye unahitaji kujifunza, ujue wazi kwamba vita ya mtu wa ndani ni tofauti na vita ya nje, yaani vita ya mwilini. Maana yake vita vya rohoni kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 6 ukianza mstari wa 11 na wa 12, utaona anasema vaeni silaha za rohoni pate kuvishinda vita vya shetani, kwa maana kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na pepo wabaya. Kwa nini? Kwa sababu vita yetu sisi sio ya macho ambayo ni ya damu na nyama. Vita yetu ni ya rohoni. Na kwa nini vita yetu ni ya rohoni? Kwa sababu rohoni ndipo kuna mtu wa ndani ambaye anaitwa nafsi. Na wengi vita huwa tunaielekeza kwa jinsi ya mwilini. Madam umepewa unabii ukaambiwa mbaya wako ni fulani, maana yake ukishajua kwamba fulani ndiyo mbaya wangu, tayari unaenda kumpandia mwilini, tayari ujue kwamba unaenda kuharibu mambo. Na endapo utamfuata kwa jinsi ya mwilini, huyo hata kama ni adui yako kweli, ni rahisi kukuangusha wewe, kwa sababu chanzo umekijua kutoka rohoni. Nabii, mtume, mchungaji amepata maono, ameonyeshwa kwamba wewe unapita kwenye hii changamoto, lakini ujue kwamba hii changamoto inasababishwa na fulani.
Maana hiyo ukishamjua, kwa sababu umemjua kwa msingi wa rohoni, panda naye rohoni, sio utoke rohoni umpeleke kimwili. Atakuangusha na atakupiga, lazima akushinde hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo, mtu wa Mungu, hili somo lina umuhimu mkubwa sana kwako, kwa jinsi ambavyo tutaweza kupitia. Mwisho tuliona agano la urithi linavyotesa watu na tukatofautisha tofauti ya agano la urithi na urithi wa kiagano. Tuliona ambavyo tofauti ilivyo, lakini hivi vyote kuna wakati huwa vinapita njia moja. Kuna wakati kuna urithi, kwa sababu nisema urithi wa kiagano ni alama ambayo inaugusa moyo wa Mungu. Inaweza ikawa ni alama ambayo inamgusa Mungu kwa mema au kwa mabaya. Kwa hiyo kama ni alama ambayo inamgusa Mungu kwa mabaya, tambua kwamba njia ya urithi wa kiagano na njia ya agano la urithi itakuwa ni moja. Kwa nini? Urithi wa kiagano ni alama inayomgusa Mungu. Kwa hiyo Mungu unaweza ukamgusa kwa mema, tayari Mungu akawa ameruhusu baraka ambazo wewe utatembea nazo kiagano. Unaona? Kama kwa msingi ukiusoma ule msingi wa Ibrahimu kwenye Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 17 tutaona Mungu anapendezwa na Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikubali kumtoa mwanawe sadaka Isaka. Kwa nini? Maanake aliugusa moyo mpaka akamwambia kwamba na uzao wako nitaubariki. Maanake uzao wa Ibrahimu utabarikiwa. Tayari ile ilikuwa ni urithi wa kiagano. Maanake uzao wa Ibrahimu utapita kwenye urithi wa kiagano. Maanake zile baraka zitakuwa za kurithi. Maadamu mtu wa Mungu utaona Mungu ana moyo wake unaguswa na maovu ya watu, yani anachukizwa. Chuki ndizo zinaugusa moyo wa Mungu. Maanake sasa Mungu yeye ataachilia urithi wa kiagano, lakini sio kwa viwango vya baraka. Maanake kama kuna baraka basi kuna laana, na kama chuki imeugusa moyo wa Mungu tayari laana itapata mlango, itashambulia. Kwa hiyo mtu anaweza akatembea na Mungu kiagano chini ya urithi kwa mema, atabarikiwa. Lakini mtu anaweza akatembea na Mungu kiagano chini ya urithi kwa mabaya au kwa maovu. Yale maovu yanakuwa yameweka zizi kwenye uzao wake. Kwa hiyo lile zizi linakuwa ni zizi la miba. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo urithi wa kiagano huo unatengenezwa na Mungu, Mungu mwenyewe au na mwanadamu. Kwa hiyo agano la urithi huwa linamhitaji mwanzilishi, ndiyo huyo ambaye anayeugusa moyo. Kwa hiyo lile agano, urithi wa kiagano utakuwa unatembea na uzao na uzao na uzao. Somo letu sio hapo. Somo letu ni vita ya mtu wa ndani. Vita ya mtu wa ndani. Unaweza ukasema mtu ni nani? Mtu ni nani? Kwa sababu somo ni vita ya mtu wa ndani. Naomba nitoe kwanza maana ya mtu ni nani. Mtu ni roho, tena anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Mtu ni roho, tena anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Maana yake mtu amekamilishwa na vitu vitatu. Cha kwanza ni roho, cha pili nafsi na cha tatu ni mwili. Ni mtu, yaani ni roho tena anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Huyo ndiyo mtu. Swali lingine unaweza kujiuliza, nafsi ni nini? Au nafsi ni nani? Nafsi ni nani? Huyo ambaye anayekaa ndani ya mwili, huyo nafsi ni nani? Ni sehemu ya ndani ya mwanadamu iliyoshikamana na roho. Kwa hiyo nafsi na roho vimeshikamana, kusema kwamba nafsi na roho ni kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu nafsi anapatikana rohoni na roho ndiyo imembeba nafsi. Kwa hiyo nafsi ukitaka kumpata lazima uhusishe roho. Kwa hiyo hivi vitu viwili vimepatana.
Umeona? Kwa hiyo utambulisho uliobebwa ndani ya mtu kusema kwamba nafsi yangu, nafsi imekamata maeneo matatu ya msingi na mengine pia, lakini maeneo ambayo yanasababisha vita, shetani maeneo ambayo anayashambulia sana. Eneo la kwanza katika nafsi, shetani huwa anaanza na akili ya mtu. Maana hiyo shetani akifanikiwa kuweza kushambulia akili ya mtu, tayari utaona anaanza vita na vingine sasa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ni akili, na maana ufahamu wa rohoni upo ndani ya akili ya mtu wa ndani. Kwa hiyo mtu anayewaza, anayefikiria, anayefahamu mambo ya rohoni ni nafsi. Ukisoma kitabu kile cha Korinto wa pili mlango wa pili mstari wa 14, neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, kwa maana kwake yeye ni upuuzi. Unaona, upuuzi unaanzia wapi? Kwa sababu shetani anakuwa amekamata akili. Ndio maana unakuta sasa vya rohoni mtu inakuwa ni ngumu sana kuvielewa. Kwa nini? Kwa sababu adui akishakamata ufahamu, vita yake, mashambulizi yake anayaelekeza kwenye akili. Kwa ana kugonga kwanza akili ili usielewe, mtu wa Mungu. Na ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4 amesema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa nini anasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao? Fikra, mtu wa Mungu, zinapatikana kwenye akili. Kwa hiyo shetani akishateka fikra, tayari amechukua eneo kubwa sana. Na kama akishindwa kuteka fikra za mtu, shetani anachokifanya nini? Anatafuta hisia. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa ndani huwa ana hisia. Hizo hisia ndo ukisikia mtu anasema nasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Hizo hisia ndizo zinazomfanya mtu awe na furaha au akose furaha, awe na amani au asiwe na amani. Hizo ndizo hisia. Hisia ndizo ambazo zinamsikilizisha mtu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani akishindwa kukamata ufahamu wa mtu, anachokitafuta ni hisia. Kwa nini? Hisia hizo ndizo ambazo zinafungua masikio ya ndani kusikia. Ndio maana unahisi kitu, unaweza ukahisi ukakosa tu amani, manake ni nafsi inazungumza na wewe kusema kwamba kuna tatizo limetokea. Kwa hiyo unahitaji uingie rohoni ili ukatatue tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hisia ni kitu cha msingi sana, lakini wengi shetani amekamata hisia. Tunakuwa na hisia za uongo. Unasema Roho Mtakatifu amenisemesha, kumbe sio Roho Mtakatifu, ni adui yeye anakuchanganya ili akupoteze. Kwa hiyo utasema ni sauti ya Roho Mtakatifu kabisa imenisemesha, nimesikia. Kumbe sio Roho Mtakatifu, ni hisia zako, ama ni adui ameingilia hisia, maana amekuja kukuchanganya. Akishindwa eneo la hisia, anakamata kwenye maamuzi. Maamuzi gani? Unaposikia watu wanaombewa kufunguliwa miguu, maana yake ni sehemu ya maamuzi ambayo adui anakuwa amemkamata mtu wa ndani ili usiwe na utayari wa kufanya jambo au kuchukua hatua kwa ajili ya jambo lililoko mbele. Maamuzi yakikamatwa, maana yake unashikiliwa ili usiendee hatua iliyopo mbele, yaani usiamue kwa ajili ya hatua ambayo iko mbele. Adui ndicho anachokifanya, maamuzi. Kwa hiyo kwenye maamuzi Unaweza ukakuta mtu amejenga msingi, ghafla tena ameenda kwenye kiwanja kingine na penyewe ameenda kujenga msingi. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa hana maamuzi, maamuzi yake amekuwa ameshikiliwa. Kumbe angekuwa na maamuzi sahihi, ilikuwa kwamba akamilishe kwanza nyumba ya kwanza, msingi ajenge, aezeke, alafu baadaye ahamie kwenye nyumba nyingine na penyewe ajenge. Maana yake hayo ndo maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yakishakamatwa, unakuwa una mawazo mengi, alafu maamuzi yanakuwa hapana yapo. Kwa hiyo utakuwa unafanya hiki, kikifika katikati akiendelee, unaanza tena kingine. Maana yake maamuzi yanakuwa ameshikiliwa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Sehemu tatu ambazo adui anazofanya vita na mtu wa ndani. Kabla vingine vyote hujaenda kuomba, ujue cha kwanza kabisa ni akili, cha pili ni hisia, lakini cha tatu ni maamuzi, hatua anakuwa amezishikilia, amezikamata. Hizo ndizo sehemu ambazo mtu wa ndani vita yake inakuwepo dhidi ya shetani. Kwa hiyo shetani anawinda sana umiliki wako ambao upo kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtindo huo sasa, mtu wa Mungu, ukishajua namna kuombea akili, tayari ujue unamwombea mtu wa ndani. Ukishajua namna ya kuombea hisia, tayari unamwombea mtu wa ndani. Ukishajua namna ya kuombea maamuzi yako, manake tayari unaombea mtu wa ndani. Kwa nini? Kwa sababu hizo ndizo nyenzo ambazo mtu wa ndani mara nyingi anajidipendi kwamba, yaani mtu wa ndani lazima awaze, lazima ahisi, lazima afanye maamuzi. Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo adui anafanya vita na hivyo vitu. Akili imembeba mtu wa ndani. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 12 nenda mstari wa 40, utaona neno la Mungu linavyotueleza. Naomba nisome pamoja na wewe maandiko matakatifu. Yohana mlango wa 12 nenda mstari wa 40. Neno la Mungu linasema, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Huyu alikuwa ni Yesu, kwamba alikuwa anawazungumzia watu. Kwa nini? Walikuwa wamwelewi. Yesu alikuwa anafanya ibada, lakini watu walikuwa hawafuatilii wala walikuwa hawaelewi, kwa sababu walikuwa wamepofushwa. Maana yake akili zao zilikuwa zimekamatwa. Ni sawa na leo mtu unamwelekeza njia ya wokovu ambayo imebeba ufalme wa Mungu, asikuelewe. Anaona bora aende kwa mganga, bora aende gizani. Manake tayari huyo akili shetani ameiteka. Manake tayari kuna upofu ambao shetani anakuwa amempofusha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo, mtu wa Mungu, ujue kwamba vita ya mtu wa ndani dhidi ya shetani ni akili. Shetani akipofusha ufahamu, ni ngumu sana kuota ndoto. Kama msingi wa neno unavyosema kwamba amewapofusha macho, ameifanya mizo macho ya rohoni. Mtu wa Mungu, unapolala macho ya rohoni wewe anatazama, anayetazama ni mtu wa ndani, ni nafsi. Maana hiyo shetani akipofusha ufahamu, maana yake tayari macho hayataona. Anakupofusha akili usijue mambo yanayohusiana na mtu wa ndani yako, kwa sababu mtu wa ndani ndiye anayekupa taarifa wewe, ndiye anayezungumza. Ukilala unaota ndoto, maana yake anayekupa taarifa zote ni mtu wa ndani yako ambaye ni nafsi. Wadui akishakamata akili, anachokifanya ni kukufarakanisha na Mungu. Mungu atakuwa anasema hiki na wewe uelewi, kwa sababu ufahamu au akili ya rohoni adui anakuwa ameikamata. Mafarakano yanakuwepo dhidi ya wewe na Mungu. Kwa hiyo ndo neno linasema amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo.
Kwamba mwisho akasema wasije wakaongoka nikawaponya. Maanake wasije wakaongoka, maanake anakupofusha akili, anakamata akili ili usimwelewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa moja ya shambulio analoliachilia kwa mtu wa ndani shetani ni akili. Ni akili. Mfano mzuri kabisa, mtu wa Mungu, Hawa. Ukisoma kwenye Mwanzo mlango wa 3 mstari ule ukianza mstari wa kwanza nenda hadi wa 5, utaona jinsi ambavyo shetani anamkonvinsi, anacheza na akili yake. Naomba tusome, mtu wa Mungu, kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Maana yake hapo alikuwa anacheza na akili ya mwanamke kwamba ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ni swali ambalo linahitaji majibu ili ajue ufahamu wake, akili yake. Hapo mtu wa Mungu, huyu nyoka alikuwa anaiteka akili ya Eva. Kusema nini? Kujua Eva ufahamu wake wa rohoni ukoje. Eva alivyomjibu, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Na tayari hapo ameshajua akili ya Eva, ameshamjua kwamba kumbe huyu inawezekana kumteka akili yake. Ndio maana moja kwa moja alimwambia kwamba hakika mkila hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda mti huo mtafumbulia macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Haya, mstari wa 5, alipomwambia vile, akwenda kumchumia tunda kwamba ampe, chukua tunda ila hapa kula. Ila alichokifanya nini? Nyoka alichokifanya, kwa sababu tayari alikuwa ameteka akili ya mwanamke, maana yake aliondoka. Kilichobaki nini? Ni maamuzi sasa, amue, je, nikachume au nisichume? Aliteka akili, lakini hakufanikiwa kuteka eneo la hisia nyoka, wala eneo la maamuzi. Na maana moja ya shambulio aliloliachilia ni kwenye akili ya yule mwanamke. Ndio maana maamuzi yalibaki kwa mwanamke sasa kuamua nichume tunda au nisichume tunda. Kwa nini? Akili ikishakamatwa, kile unachoamua mtu wa Mungu hakitakuwa sahihi. Vita ya mtu wa ndani. Kwa hiyo shetani anacheza na eneo la akili. Akikamata akili yako tayari maamuzi hayatakuwa sahihi na hisia zako hazitakuwa za kweli. Utakuwa unadanganywa, alafu unasema Roho Mtakatifu amesema hiki, lakini kumbe sio kweli, mtu wa Mungu. Isaya mlango wa 6, Isaya mlango wa 6 ukienda mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Mstari wa 10, uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Kwa nini alikuwa anasema vile? Huu ulikuwa ni unabii ambao Isaya aliutabiri enzi za Yesu. Yesu akirejea, akirudi, akija ulimwenguni, watu mioyo yao haitakuwa tayari kwa ajili ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu fahamu zao zitakuwa zimekamatwa. Maana yake hata kama akifundisha hawatamuelewa. Unaona? Tunarudi kule kwenye kile kitabu cha Korinto wa pili mlango wa 2 mstari wa 14 kwamba mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwake huyo ni upuuzi. Kwa neno la uzima linaweza likawa linapita kwako kwenye maisha yako, lakini ukawa unapuuzia kwa sababu akili adui ameikamata. Jifunze kuombea akili, mtu wa Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu ukiombea akili tayari unamgusa mtu wa ndani. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako Yesu iliyo takatifu, ninaitakasa akili yangu. Kila upofu aliyoweka shetani kwenye akili yangu, kupitia damu yako ninauondoa. Amen. Nyoka alikuwa ni mjanja sana na nilicheza na akili ya mwanamke. Nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili ndiyo imembeba mtu wa ndani. Akili. Alafu utaona inatokeaje nafsi na hisia? Inakuwaje nafsi, inakuwaje na uhusiano na hisia? Wewe una masikio ya kusikia, una masikio ya ndani, kwamba masikio ya rohoni. Kwa hiyo lazima ujue kumsikiliza Mungu. Na vita ya mtu wa ndani dhidi ya shetani ipo kwenye masikio, hisia, kusikia. Nafsi ina masikio ambayo yanamtazamisha mtu kuweza kusikia na kujua kwa wakati huu natakiwa nifanye nini. Masikio ya ndani, hisia. Hisia ni sehemu ambayo mtu wa ndani anaitazamia kusikia. Baadaye matokeo unasikia kwa nje, kwa mtu wa nje kwamba nimesikia sauti inazungumza hivi. Maanake inaanzia ndani. Na vita yako, kwa sababu tumesema vita mtu wa ndani, shetani anafanya vita na mtu wa ndani, akikamata sikio hautasikia. Hisia maana yake zinakuwa za uongo, anakuwa anakupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maamuzi pia. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi ni sehemu muhimu sana. Kila unapotaka kuchukua hatua lazima uwe na maamuzi. Kwa maamuzi yakishakamatwa, maamuzi adui akishakamata, akishashikilia, itakuwa ni ngumu. Huyu alikuwa ni mtu ambaye tumesema nafsi ni nani. Na mashambulio tumeona sehemu tatu ambazo shetani anafanya mashambulizi kwa mtu anayeitwa nafsi. Kwa hiyo jifunze kuombea nafsi kupitia akili, hisia na maamuzi. Bado tumesema mtu ni roho, tena anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Roho ni nani sasa? Roho ni nani? Roho ni nani? Yaani roho ni nani? Naona huyo roho yuko pamoja na nafsi, lakini yuko ndani ya mwili. Mungu ni roho na anayo nafsi, lakini na yeye Mungu anatafuta makao ndani ya mwili. Kwa hiyo Mungu hana mwili tu, roho na nafsi anavyo, lakini anatafuta makao ndani ya mwili. Haya sasa, swali liko wapi kwamba wewe na Mungu nani ana mwili? Maana wewe una mwili, ndio maana Mungu muoni kwa jinsi ya mwilini, lakini Mungu kumbe anaonekana kwa jinsi ya rohoni. Mwilini Mungu hayupo. Kwa hiyo Mungu ana roho tena anayo nafsi, lakini yeye anatafuta tu mwili. Amesema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo roho wa Mungu anapoingia ndani yako wewe, maana yake amekuja kutafuta mwili wako.